Hii leo kuna maadhimisho ya siku ya haki za binadamu, ulimwengu mzima ukiadhimisha siku hiyo ya kimataifa, siku ya kutetea haki za binadamu. Hivyo basi tunaarifiwa kwamba kuna mengine yanaendelea, na kama unavyoona hapo pembeni, nadhani wahusika wanazungumza, wadau tuwasikize ni yapi ambayo wanaendelea.
Been arrested about a week.
Nataka kukatiza lakini upo tu. Nataka kuambia hebu.
Pata not less than 65, around that figure, disappearance, forceful disappearance. Sio mtu kujipoteza, anapotezwa. Familia zao wanasema wamekuja kuchukuliwa na ofisa wa polisi, na polisi wanakana, na wakikana ni nani ndio tunauliza. Kwa hivyo hatutaki lawama. Tukianza mwaka ujao tunataka tushirikiane na vyombo vya dola, vyombo vya polisi wote, ili tuifanye coast yetu iwe na amani. Kwa sasa familia nyingi zina suffer in silence, familia nyingi hawajui wataenda wapi na hatujui ni nani anapoteza hao vijana na ni nani wanaua. Lakini tumeconfirm sehemu za Kisauni watu wengi wamekufa kwa mikono ya mob justice, mikono ya polisi na mikono ya magengi. Gengi zimeongezeka sana Mombasa, lakini yote ni kutoshirikiana kwa washikadau. Wabunge walaumu human right, human right nao huku na huku wanajaribu kuweka data zao, lakini ni lawama. Kwa hivyo tunasema la msingi, lawama sio suluhisho. Kuanzia mwaka ujao, shirika la Muhuri, Reach Out na other Info Action, all human right organization, tutafanya kazi pamoja, tushirikiane, tuangalie njia mwafaka ni jinsi gani tunaweza isaidia jamii yetu, tusuluhishiane lawama. Asante sana.